Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, kwanza ni wasalimu kwa salamu yetu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha nitambue uwepo wa meza kuu huku, imamu wa msikiti wa Maamur na Manyema, mimi Maamur pale naibu wake namshikia tu, na mjumbe wa baraza la ulama, shekhe wa mkoa, viongozi wa serikali walioko hapa, wageni wetu, mashekhe wote, kila mmoja kwa nafasi yake. Somo letu hapa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwanamke, au Uislamu na mwanamke. Mengi yamesemwa yanayoonyesha cheo, hadhi na nafasi ya mwanamke. Ujumbe wa sisi kuondoka nao, tufanye kile wazungu wanaita critical self evaluation. Kila mmoja wetu ajifanyie tathmini ya kisawasawa, ni kwa kiasi gani anachangia kumtengeneza mwanamke wa sifa zilizotajwa hapa. Haitokei kimuujiza, inatokea kwa kufanya maandalizi, kumtengeneza mwanamke anayeweza kufikiri sawa sawa, akajua nafasi yake, akajisimamia, akafanya anayoyapenda Mola wake. Tukampata mwanamke kama Ummu Sulaim alipotaka kuolewa na yule Abu Talha, akamsifu kwamba wewe mfano wako hakuna mwanamke anakataa kuolewa na wewe isipokuwa mimi Muislamu na wewe sio Muislamu. Ukiingia kwenye Uislamu ndo mahari yangu mimi. Huyu anatengenezwa, asipotengenezwa ndo wale tunaokuwa nao binti zetu wameangukia pahala tunajua sisi wenyewe, na kwa sababu vipimo walivyopima ni vipimo tofauti na vinavyotakiwa kwenye dini. Kwa hiyo sisi tujikague, tunatengeneza kwa kiasi gani wanawake wa daraja hiyo. Kwenye Qur'ani unasoma mzee Yaqub alipokuwa kwenye wazungu wanaita deathbed, firashul maut, aliwauliza watoto wake, ma taabuduna min ba'di. Hili ni somo kwamba mpaka kwenye hali ile anaondoka duniani bado aliwaita wanawe akazungumza nao. Sisi kwa kiasi gani tunakaa na binti zetu kuzungumza nao, kuwatayarisha wawe wana reasoning ya sawasawa kwenye maisha yao, kuwatambulisha nafasi zao kwamba thamani yako we binti yangu sio chipsi kuku, thamani yako wewe sio iPhone, wewe una thamani zaidi. Lazima tukae nao, tuzungumze nao, haiwezi kutokea hivi hivi. Lakini pia tulinde hisia zao tunapowatoa kwenda kwa waume huko, tukipata nafasi tuzungumze nao, wanapata shida gani, matatizo yakoje. Anjasha aliambiwa rifqan bil qawarir, maana yake Mtume anataka kulinda hisia za wanawake. Lakini pia wanawake nao walioko hapa, mada hii, ujumbe huu umetayarishwa rasmi kufanya na wao wajikague, waangalie maisha ya wanawake katika Uislamu, wakae kwenye mstari wa sawasawa, wasiingie kwenye mikopo ambayo baadaye ndoa zinavunjika. Na hili niliseme kwa sababu serikali imeweka utaratibu mzuri wa kuwasaidia wanawake, yatakuja kusemwa na mwakilishi hapa. Lakini na sisi tuwe na mipango ya wanawake wetu kwenye kuwaweka kwenye daraja ya juu, kuhakikisha wanafundishwa financial literacy, ili akikopa ajue anafanyaje, ajue namna ya kutengeneza budget, ajue utaratibu wa fedha ulivyo. Unaambiwa 50 30 20, 50 kwenye anachokipata atumie, 30 iwe ya dharura, 20 yawe anaweka akiba. Haya ni lazima yatengenezwe, yafundishwe, yaelekezwe, yatasaidia kuwaweka wanawake wetu kwenye daraja ile ambayo imesemwa na mashehe hapa.
Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe wenye kusikiliza maneno na kufuata aliyokuwa mazuri. Mwisho, Shekhe wa mkoa ile hajasema, lakini aliposemwa hapa kataka nimwakilishe kwamba kuna mtu kaandika kitabu akakiita Akhbarul Humqa wal Mughaffalin. Kwenye kile kitabu kaweka kisa, kuna mtu alikuwa anawapenda wanazuoni, wakija anawakaribisha kwake. Siku moja wanazuoni wako pale, wakamtaja Nabii Lut, yeye akaripuka akasema laanatullahi alayhi. Wakamwambia hapana bwana, huyu ni mtume. Akakaa kimya. Wakazungumza, wakamtaja Firaun, akakaa kimya. Wakamuuliza mbona Firaun umekaa kimya? Akasema mimi nimetubu kulaani mitume ya Mungu. Wakamwambia huyo hayumo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.